Ndio maana hivyo, na niwatoe hofu tu watu, mi nipo na vitu vinaendelea, harakati zinaendelea, asubuhi, mchana, jioni, ila tunaangalia vitu ambavyo pia vipo mbele yetu. Hichi kitu nimekiona mimi kipo mbele yetu, inabidi kiende. Yeah.
Sema tangu umeoa pia kuna vitu fulani pia Mtu Imara watu hawakuoni sana.
Vipi?
Tangu umeoa hususan kwenye michongo yako ya kazi, utangazaji na nini, lakini pia kuna interaction fulani hivi na watu sasa hivi umekuwa huna kama zamani.
Vipi?
Pengine ndoa pia imeleta haya yote, sikuoni hata kwenye mapati yani ya Wasafi upo, hata sijui michongo fulani gani sijui upo.
Kwenye mapati. Sasa unajua nikwambie, kila mtu ana system yake. Hata kipindi kile ambapo nilikopo nipo. Kwanza by the way mimi nipo na ninatokea huko. Ni decision tunaamua tu niende, nisiende, na ina umuhimu gani, haina, lakini sio kwamba mimi sipo. Na sio kwamba ndoa ndio imenifanya kwamba nisionekanike huko. Sijui kama umenielewa. Yeah, yani nipo kwenye ndoa lakini pia nipo kwenye ndoa na hivi vitu ambavyo naona maendeleo. Nipo kwenye ndoa ya maendeleo. Sijui kama unanielewa. Chifu, mimi nimetokea wapi unajua saizi? Nimetokea Mbezi kule lakini nimekuja kama tishu, hamna foleni, hamna nini. Hiyo Mwenge hiyo wapi maflyover hayo yani ni kuteleza tu. Yaani mtu ukimwambia dakika 5 nipo hapo unafika. Sasa kwa nini usiwepo hapo? Kwa hiyo mimi nipo na nitaendelea kuwepo na nitaonekana, watu waendelee tu kuchill kama mambo ambavyo wanasema.
Hiyo mashabiki wako wa kipindi chako pendwa pale Wasafi wajue kabisa kwamba Mtu Imara kuna madini mengine pengine labda ndo wanayasuka this soon wanakuja kuyaona.
Kuna time watu walikuwa wanauliza Mtu Imara yuko wapi? Haya, Mtu Imara huyu hapa, jioni leo. Na wewe ndio umepata nafasi ya kunihoji Gige leo.
First time.
Nipo hapa sasa. Ni heshima, ni wapi? Wakina nani hawa?
Follow Lokoma.
Jioni. Hii hapa. Kwa hiyo vitu viko sawa na tupo hapa kwa ajili ya Samia Fashion Festival. Kwa hiyo tufocus hapa hivi kwanza. Mambo mengine yatafata, wataniona. Na unapokuwa unaulizia yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, pia ujue kwamba wewe una umuhimu. Ukiona watu hawakuulizii, ujue wewe hauna umuhimu wala hauna ushawishi. Mimi ukiingia hata kwenye page yangu ya Instagram, Mtu Imara uko wapi? Umepotelea wapi? Kwa hiyo hayo maswali hayo ni mazuri. Watu wangapi hawapo hawauliziwi babu? Lakini mimi nilikuwa nimepotea, nimerudi, nimeposti tu ngame. Hawa hapa chifu habari nini nini nini. Na nikukumbushe tu haya misemo, maslogan manini hapa si ndo makazi, makao makuu chifu. Kwa hiyo tupo Samia Fashion Festival ndo habari ya hapa mjini. Kwa hiyo tunaondoka na mama, mtoto wa mama Kachilo on this one. Huyu hapa. Kuna lingine tena mtangazaji?
Sasa maneno tu labda na washikaji zako nini ambao wanakuangalia.
Hili ni banda la What Gang. Hili ni banda la Samia Festival. Hiyo hapa bana tupo. Kwa hiyo niwakumbushe tu page yetu ya Instagram ya kumsupport mama ni Samia Fashion Festival. Nenda kaifollow ile pale, yani uzalendo namba 1 ni kuifollow ile page na kusupport movement zote ambazo zinaendelea chief.
Sahihi kabisa.
Ndio.
Si hapa mapra.
Hii ni 5 umenipa hii.
Si ndio?
Yaani ningependa unipe 10 jioni leo.
Sawa.
Yaani mtangazaji umalize maswali.
Mimi kwa sababu tuondoke.
Naomba nikuulize wewe sasa. Sawa. Kwa kipindi hichi cha miaka hii, yani ukiambiwa tu neno Samia Suluhu, ni kitu gani ambacho kinakujia kichwani kwako kwenye maendeleo sasa?
Kwanza mimi naanza michongo inakuwa mingi sana sasa hivi, simu zinaita.
Sio michongo, taja vitu chifu.
Yes, ndo nakuja huko simu zinaita, mfano kama Kizimkazi Festival, kuna miradi inaenda inazinduliwa kule, kuna wazee wanaishi kupitia hiyo miradi, kuna mabarabara yanazidi kutengenezwa sasa hivi, kuna mengi umeyazungumza mambo ya flyover hapa, sijui njia zinapitika kwa urahisi zaidi, umeme unawaka sasa hivi bila kuzima.
Ndio.
Mengi kwa ufupi, mambo ni mingi mheshimiwa.
Taja mengine mawili.
Mheshimiwa, daraja hilo ambalo linaenda kutengenezwa kwa Kilosa huko.
Hilo la kwangu, taja la kwako lingine.
Mwamba.
Chuo Kikuu cha Dodoma, wakati nasoma mtihani wangu wa fashion, nimesomea fashion by the way. Ndio maana unaona nipo hapa hivi. Mtihani wangu ilibidi ni, unajua kuna mambo ya field ili kidogo, kuna watu inabidi uende kukutana na madesigner tofauti tofauti wakubwa. Kwa hiyo nilimcheki huyu mwana hapa hivi. Nilikutana naye nikamwambia bwana, mimi nafanya mtihani, nipo UDOM nasoma art and design na nini. Akanisupport. Kwa hiyo mpaka nimepata degree yangu pia, moja kati ya watu ambao wamenisaidia pia ni huyu mwamba hapa hivi. Yeah.
Nimeamua kuchukua maua yangu bila kupewa.
Kwa hiyo inabidi tumuunge sana mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumewaona ni kuna nyanja nyingi sana, lakini katika nyanja ya fashion imeamua kuangaliwa sasa kwa jicho la tatu. Kwa hiyo Wito wangu kwa watu ambao ni madesigner pia wapo mkoani, wapo popote pale ambapo upo Kagera, upo wapi, usione kwamba upo mbali. Time ni hapa, tunafahamu kwamba kuna kilele na tarehe imeshatangazwa tayari. Kwa hiyo kama unajihisi unaweza kudesign ile suit kama ya mama, ukadesign kitu chochote kile, feel free, fanya hivyo, kitaonekana. Mitandao ipo, kuna page ya Instagram inaitwa Samia Fashion Festival. Kwa hiyo unaweza ukaitag, unaweza ukaifikia kwa namna yoyote, watu wako active wanaona pia yoyote. Kwa hiyo ndo muda wa wanamitindo kutoka Bongo kujiuza. Wasisubirie tena channel nyingine, kwa sababu unaona tena hii ni channel ya bi mkubwa hii. Sijui unanielewa, Samia Fashion Festival. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani ukijitoa unaonekana kweli yani. Ndo muda wake sasa huu. Ukisubiria tena ikapita huu, ukasubiria nyingine, sasa sijui itakuwa ipi. Ndio.
Sema siku hizi umekuwa mtu imara sana mambo ya hivi ya Samia. Tumeona hadi ulitoa wimbo unaohusiana na Mheshimiwa Rais mama nini. Kwa namna umekuwa mtu wa system sasa hivi.
Hapana, unajua kizuri kinajiuza. Mama yetu yani anafanya vitu vizuri vinaonekanika. Na nikwambie tu kweli, mimi hamna mtu yoyote ambaye amekuja akaniambia sijui fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ni mimi mwenyewe. Vitu si vinajionesha chifu. Boss, unaona pale Ubungo ilivyokuwa zamani. Zamani pale ukifika pale kama unatoka, mimi mwenyewe wa Dodoma, nikiwa natokea Dodoma nafika pale vile, naanza kumwambia kama blaza zangu mimi naitwa Domi, ananipokea, namwambia bana blaza, ndio nakaribia karibia hapo, ananiambia bado sana hapo kwa sababu kuna Ubungo mataa hapo. Hapo itakuchukua kama masaa mawili. Lakini sasa hivi yani ukiwa Kibaha tunaambia nishafika. Na unakopa umeshafika chap. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo amefanya bi mkubwa ambavyo mimi mwenyewe nikaona kabisa kwamba ise hivi vitu inabidi tuviongelee. Kwa mfano unaona kuna madaraja kule Katai Matanga, hydroelectric power. Saizi Tanzania sisi tuna umeme mkubwa sana. Yaani tunaweza tukauzia hata nchi za jirani tukamwambia bana kuna umeme huu. Na kipindi cha nyuma umeme ulikuwa unakatika katika, saizi hakuna hayo mambo. Unaona dom da siku hizi yani ni masaa matatu chapo umeenda umekula lunch umerudi tena huko umefanya mambo yako. Kwa hiyo yani mambo yamekuwa ni mtelezo kwa sababu ya nani? Ya bi mkubwa. Kwa nini mimi ni nani sasa nianze kumpinga mama yetu? Yaani mimi ni nani mwambaka chini nianze kusema oh mama Samia hivi ni, na wakati tunaona kabisa vitu vinajionesha. Unaona pale foleni zilikuwa zipo, saizi hakuna. Mashule yanajengwa, mahospitali yanajengwa, mazahanati, kila kitu. Kwa hiyo kila kitu kipo mahali pake. Mimi ndio maana nikapata ule mwamko wa kusema niandike yale ambayo nimeona mimi mama ameyafanya na ni mazuri, ambayo pia wananchi inabidi niwakumbushe. Ndio maana nikasema anatosha. Atuongoze tena, si anatosha. Ukisikiza ile ngoma kuna vitu vingi nimeviongea pale vile. Lakini ni kutokana na juhudi na jitihada za mama yetu. Na nipo hapa leo kwenye Fashion Week Festival kwa sababu ya jitihada hizo. Yaani najua kabisa hili ni jambo serious, hii ni fursa kwa wanamitindo. Mimi mwenyewe ni mwanamitindo, nimesomea hayo mambo. Kwa hiyo nikasema ngoja nije niangalie what's going on hapo. Kwa hiyo ndio maana nasema rai yangu. Ogopa sana neno rai. Sio lai, rai. Rai yangu mimi kwa Watanzania, kwa wanamitindo, wanafunzi, kuna wanafunzi wengi sana wanasomea mambo ya sanaa, mambo ya mitindo mitindo haya. Hata kama upo chuoni inawezekana hii ndio ikawa time yako. Design. Unajua kabisa zile mtandio fulani hivi, ile suti umeiona. Kuna watu ambao wameshaifanya hiyo. Kwa hiyo ndio time yake hii. Inawezekana ikawa ni ngumu sana mtu kukutana na Martin Kadinda au madesigner wengine ambao wapo hapa hivi. Sasa ndo time hii hapa. Inawezekana ikawa ni ngumu wewe kukutana. You never know, kwanza unaweza kukutana hata na mama mwenyewe. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ndo time ya kutumia kile ambacho uko nacho. Ndio maana mimi nikatumia kipaji changu cha kuimba mama anatosha, na nikataja vitu ambavyo mama amevifanya vingi. Zamani tukopo tunakaa kidogo tu umeme. Yaani hata luku ikikatika unasema ah, umeme huo. Lakini saizi umeme ukikatika unasema ah, chifu luku. Ni luku hiyo, sio mama tena. Biteko anafanya kazi yake chifu. Yeah.
Pengine Mtu Imara mpaka umeamua pia uimbe, inawezekana labda kuna vitu lisi kabisa wasanii hawatendei haki kwenye kumwimbia mheshimiwa, wakasema hizi sifa inabidi na mimi ni dedicate, kuna vitu haviweki hapa.
Yeah. Unajua kama una kipaji, ndio maana nasema pia hata kama mwanamitindo una kipaji usikikalie. Mimi naweza kuandika, mimi naweza kuandaa, naweza kuangalia vitu nika observe nikasema hichi. Naona mbona kuna watu kama hawajakiona hivi. Ndio maana nikasema niimbe. Mimi naweza nikaandika, nikaimba, ndio maana nikaimba hiyo. Wasanii wengine wana mwamko. Wamekuwa wameimba. Sio kwamba nyimbo za kuona hivyo vitu hazipo, zipo. Tumeziona Harmonize ameimba, tumeona Diamond ameimba, Zuchu ameimba. Yaani wasanii wengi wameimba, wakina Mbosso, wakina nani, Dulla Makabila anaimba kila siku, Mpoto anaimba, yaani wasanii wengi. Kwa hiyo ni wito, yani na wala sio kwamba unafosiwa. Wewe ukiona kwamba bana kuna maendeleo fulani yapo pale vile, basi unaweza ukafanya.
Kwa ari yako wewe na producer wako ukasema bana, mimi nataka nifanye kitu hichi, na mimi ndio maana nimefanya hivyo. Kwa hiyo hata wasanii wengine, unajua kuna wasanii wengine wapo wanasema da, mziki sijui vipi, fanya vitu, angalia vitu. Ndio maana unakumbuka kuna speech ya mama alisema hivi, kama unajihisi wewe unaweza kufit kwenye engo fulani, kwenye maji, kampeni ya maji ukaivaa, fanya. Wewe unahisi unaweza kuvaa sijui kwenye masuala ya umeme, unahisi unaweza kufanya sijui kwenye masuala ya ajira, kwenye masuala ya sijui ya shirika la nyumba, sijui nini, vaa kule. Wasanii wengi wamekaa tu, bwana hamna hela, hakuna madili, hakuna dili ambalo litakufuata. Lazima wewe uamke kwanza, wewe useme bwana mimi nimeona fursa kwenye kitu fulani pale, mbona kinafanyika vizuri? Mbona zamani tulikopo tunasafiri kwa barabara ilikopo fujo, yani ina changamoto, mbona saa hizi tunateleza tu? Mkeka mama ameweka. Nikwambie, unakumbuka ile daraja mama amezindua hapo Kilosa, Kilombero Kilosa ile. Lile daraja limeshindikanika mikaka na miaka. Lilikuwa limeshindikanika, mvua zikinyesha pale Kilosa hapapitiki, hapapitiki. Mama ameenda amezindua na ule mchongo unaenda kukamilika si soon. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo vinaonekanika. Tulikopo tumekwama, sasa hizi hatukwami. Mama anatukwamua chifu. Ndio maana mimi unaona nimeamka nikasema, chifu nisipomsupport mama nitamsupport nani? Ndio maana nikajiita mtoto wa mama jioni ya leo.
Tukirudi kwa wahenga wanavyosemaga vile mtaka labda mawili moja humponyoka. Pengine ndo umeamua sasa hivi kabisa Mtu Imara unaacha utangazaji umebezi na muziki sasa hivi au kwenye michongo ya mama.
Nikwambie tu mimi, yani ukisikia ndugu, mimi ndo ndugu. Ndugu mtangazaji, unasikia ndugu mtangazaji, mimi ndo ndugu sasa. Na siwezi nikaondoka na nikwambie mawili hayawezi kumponyoka mtu. Na haya sio mawili bado. Yaani watu wanasema tu wale wa kusema kwamba mshika mawili moja mponyoka, hamna hata matatu manne mtu hayamponyoki. Wewe kwani mangapi unashika? Sijui kama unaelewa, mtangazaji ananipa tano jioni ya leo. Yaani hamna jambo linaweza kukuponyoka, ni wewe tu unashikaje. Yaani uzembe wako ndio utaangalia litakuponyoka, lakini kama unashika vizuri, watu wanashika mambo mengi sana. Nikwambie tu kwa mfano waziri anasimamia vitu vingapi? Anasimamia vitu vingi, mikoa mingi.